Ndio maana leo watu tunaowasoma katika historia, binti alimuuliza swahaba ambaye aliuawa kisha tumbo lake likachanwa, maini yake yakatafunwa na mwanamama wa kikafiri by that time Bihindu, alikuwa anaitwa nani? Vijana wakajichanganya changanya hapo, wakasema, mmoja akasema Hamza bin Walid, lakini uhalisia wake ni Hamza bin Muttalib bin Abdul Muttalib, ambaye huyo ni baba yake mdogo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini tunatakiwa tujiulize ni who was Hamza? Alikuwa nani Hamza kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Alikuwa nani Umar ibn al-Khattabi kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Huyo ambaye anatajwa leo alikula maini ya Hamza, Hindu binti Utuba, baadaye alikuja kusilimu na ni katika maswahaba ambao insha Allahu taala watakuwa peponi. Yule aliyemuua Hamza, Hamza aliuawa na mtu alikuwa anaitwa Wahshi. Wahshi baadaye alikuja kusilimu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsamehe. Tunapozungumzia behavioral changes, mabadiliko ya tabia, ni kwamba Uislamu umefikishwa hapa kwetu na watu waliokuwa waovu huko nyuma, kisha wakaamua kubadilika. Tunaelewana vizuri eh? Wakazibadilisha tabia zao, wakabadilisha mienendo yao. Leo wameweza kutufikishia Uislamu sisi hapa leo. Sidhani kama wakina mama hapa kuna mwanamama akashafanya dhambi kama aliyofanya Hindu binti Utuba. Ama katika sisi kuna mtu leo kafanya dhambi ya kumuua swahaba mtukufu kama aliyofanya Wahshi wa kumtoa roho kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini akabadilika, akarudi, akawa ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na akaupigania Uislamu. Kwa hivyo tunapozungumzia behavioral changes, tunapozungumzia mabadiliko ya tabia, ikhwani fillah, ni lazima kwanza yaanze na mtu mmoja mmoja, pia yaonekane katika familia zetu, katika usra zetu hizi, yaonekane katika jamii, lakini kubwa zaidi mabadiliko yetu yaonekane katika miamalati yetu. Miamalati yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, utamfahamu Muislamu ndani ya mambo matatu. Mambo matatu yatakufanya umjue Muislamu. Utamfahamu vizuri Muislamu pale utakapoishi naye. Utamfahamu vizuri Muislamu pale utakaposafiri naye. Jambo la tatu ni lipi? Nikumbusheni. Utamfahamu vizuri Muislamu utakapofanya naye muamalati, utakapoanza kuamiliana naye, utakapofanya naye biashara, ukampa amana yako akakurejeshea kwa wakati, unasema huyu mtu anayo tabia njema. Sawa eh? Utamuona mtu ana wajihi wa Kiislamu, anajitahidi kujipamba kwa sunna na mienendo mizuri, lakini mkimleta kwenye muamalati inakuwa ni changamoto kubwa sana. Ukimleta kwenye maamiliano ya kitabia, leo ni nani katika sisi Muislamu ataondoka atampigia simu, bwana akhi, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, nimesafiri, nimeenda Kampala, nimeenda Uganda kwa ajili ya biashara, familia yangu naomba mwezi mzima utaenda nyumbani, utaangalia watu wangu wanaishije. Sawa eh? Mtu anakuachia familia, hana wasiwasi kwamba ukifika pale nyumbani utamtizama mke wake kwa jicho la shubuha, hana wasiwasi.
Hana wasiwasi kwamba ukienda nyumbani kwake hayupo, mabinti zake wale wadogo wa kidato cha 4 cha 6 hawatasalimika. Hana wasiwasi. Muislamu hana wasiwasi, atakueleza bwana, mimi sipo, familia haipo, lakini nenda sehemu fulani utakuta ufunguo, ingia chumbani kwangu, kwenye bedroom yangu, kachukue kadha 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 kadha, funga funguo, nitakukuta nao. Hivyo ndivyo walivyoishi maswahaba. Leo nani anaweza kumwamini Muislamu kiasi hicho? Tunapozungumzia mabadiliko ya tabia, tunapozungumza hizi behavioral changes, zinayo nafasi kubwa sana kuweza kututoa hapa tulipo. Leo sisi tunazungumza mambo mengine, tutazungumza mambo ya dini, tutazungumza harakati, lakini muamala wako kati yako na mtu mwingine hauko katika cycle hii. Jifanyie tathmini, wewe watu gani unafanya nao miamalati ya kifedha, biashara, uaminifu huu. Kwa nini Waislamu sisi hawaaminiani sana? Ukimpa amana bwana Uislamu pale pale utamtoa kwenye Uislamu. Sawa, eh? Mchukue Muislamu, mtahiri kidogo, mpatie 500,000, bwana shekhe, 500,000 hii, hebu jitahidi ndani ya miezi 6 zungusha hii 500,000, lakini 500,000 yangu hii ni fedha ya biashara. Baada ya miezi 6 nirejeshee hii 500,000. Fanya biashara. Muislamu ukishampa hiyo hela, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Atakuijia na aya, atakuijia aya na hadithi, bwana mgonjwa, ikaenda ikawa hivi, kila kitu kimefanya nini? Kila kitu kimeharibika. Tabia zetu katika muamalati zina changamoto kubwa sana. Leo sisi sote tunakuwa ni kama ndugu, lakini mimi nikiwa na shida yangu ile ya kufa, simwambii Muislamu mwenzangu katika ninyi. Huenda nikiwaeleza hakuna hata mmoja atakayenisaidia mimi. Nina watu wangu ambao wako nje ya cycle hii, ambaye najua nikimpigia nikimwambia bana, nifanyie 100,000 na shida nayo nitakurudishia kesho kutwa, atanipa na kweli nitamrudishia. Waislamu wanayo hayo maradhi, lakini kwa nini sisi kwa sisi hatufanyi miamalati? Miamalati mingi ya kwetu iko nje ya cycle zetu. Sasa ni lazima tujifanyie tathmini, tuje na mabadiliko, tuzibadilishe tabia zetu katika miamalati, tuzibadilishe tabia zetu katika mienendo yetu. Hapo ndipo tunaweza kufikia malengo yetu makubwa ambayo tunayatazamia kuyafanya. Swala la muamalati jambo moja. Rudi katika familia zetu. Changamoto ni ile ile, behavioral changes, mabadiliko ya tabia. Changamoto kubwa leo katika familia ni watu kuwa na tabia ngumu, ni watu kuwa na tabia zisizovumilika. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayati liqaumi yatafakkarun. Haionekani katika maisha yetu, kwa sababu huruma iliyotajwa pale, mapenzi yanayotajwa pale, utulivu, zile ni tabia. Tabia ya huruma kama hatuna, ikhwani fillah, tabia za kufanyiana wema kama hatuna. Leo katika familia zetu kila mtu, wazungu wana msemo wao, wanasema Mr. Don't Care. Yaani watu hawajali, watu wanaumiza hisia za wenza wao, hawajali. Mwanamke ataumiza hisia za mume wake, hajali maumivu anayoyasikia mume wake. Mwanamume atafanya mambo, ataumiza hisia za mke wake, hajali namna gani huyu mtu anaumia. Familia pia zina changamoto katika Kipengele hicho hicho cha behavior, kipengele cha tabia. Matendo yetu ya kila siku yanaakisi tabia zetu sisi kama Waislamu. Ili tuweze kutoka hapa leo, ni lazima tuamue kubadilika. Inna Allaha la yughayyiru biqaumi hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mabadiliko haya ni mabadiliko ambayo kila mmoja wetu yanatakiwa yaanzie ndani yake. Tubadilishe mienendo zetu, tubadilishe tabia zetu katika muamalati, namna gani tunavyoamiliana katika familia zetu, itapunguza migogoro na mambo mengi. Allahu tabaraka wa taala anatueleza katika Qur'ani namna nzuri ya kuweza kuishi na wake zetu na watoto wetu. Generally anasema waashiruhunna bil ma'rufi, hasa kwa wake zetu tuishi nao kwa wema. Huu wema unaotajwa huko mikononi mwa wanaume, si ndivyo eh? Yeah. Lakini sisi wanaume tabia zetu katika familia ziko vipi? Tabia zetu katika familia zinaleta ule wema? Lakini je, tabia za hawa wanawake wetu vipenzi kabisa, wanavaa majuba, wanapendeza, nje ya hayo majuba yao, tabia zao zinatushawishi sisi kuwafanyia wema eh? Kama tabia zao hazitushawishi sisi kuwafanyia wema, na kama sisi wenyewe tumekuwa ni tabia ngumu, Mr. Don't Care, hatujali kabisa hisia zao, hiyo khilafa tutaisikia. Kwa sababu ile khilafa ije, ni lazima sisi tufanye mabadiliko ya tabia, tubadilike, kwa sababu sisi hatujafika mbali sana. Nimewambia hakuna mtu aloua swahaba miongoni mwetu, hakuna alozika mtoto wake akiwa hai miongoni mwetu. Maswahaba walikuwa walevi, ule ulevi wenyewe wenyewe, walikuwa ni walevi haswa. Kama hapa kwetu miongoni mwenu mlikuwa walevi, sidhani kama mpo, ni wachache sana. Sawa eh? Wengi tuko hivi, tumekuwa na ule Uislamu, hatuna mambo makubwa, lakini tumeshindwa kabisa kuzibadilisha tabia zetu ili ziweze kutusaidia kujijenga katika mujitama, tuweze kusimamisha Uislamu katika jamii yetu. Sasa nataka ni tupate muda kidogo, saa 12 kamili tuwe tumemaliza. Nita break kidogo hapa tupate contribution, tuchangie kidogo jambo hili, ni kwa namna gani, namna nzuri kabisa ambayo sisi tunatakiwa tuanze na miamala, tuamiliane sisi. Huu mshikamano wetu usiishie tu kwenye usra. Yaani mimi nikiwa na jambo langu, mtu wa kwanza kumfikiria ni Bwana Rajabu Maungo, mwana usra mwenzangu. Nimfikirie Bwana Hamudi Katenda, yeye akiwa na jambo lake anifikirie mimi, ana shida yake anifikirie mimi kwanza. Sawa eh? Nikienda namlilia shida, namwambia bwana nina shida fulani, yeye aende akajidhamini huko, huku akiwa na uhakika kabisa amana yake haitopotea, kwa sababu mimi ni miongoni mwa watu wenye tabia njema. Kwa hiyo hilo naliacha hapo, tutajadili pamoja ni kwa namna gani sote kwa pamoja tunaweza tukaja na mabadiliko mazuri ya tabia ili kuweza kunusuru umma wetu na familia zetu kwa ujumla.